Bado Ayo TV na Millard Ayo tunaendelea kuripoti kutokea hapa Mbagala ambapo lori la mafuta lililoweza kuvujisha mafuta barabarani na kuleta adha ya foreni likiwa linaendelea hapa ili zoezi la uokoaji. Muda huu tumepata nafasi ya kuzungumza na mashuhuda ambao walikuwepo changamoto ikiwa inatokea toka majira ya saa 11, na wao walishiriki kuhakikisha kabisa kwamba mafuta yanazolewa na kuweka katika hali ya usalama. Karibu kwa ripoti zaidi.
Kwa majina naitwa Shabani Saidi, ni mkazi wa maeneo haya. Hii ajali imeanza mdogo mdogo tu, mafuta yameanza kutoka kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku kama unavyoona foleni imezidi kuwa kubwa, mafuta yameanza kama masiara tu. Ilipofika sasa muda umeanza kuchangamka kidogo, ikabidi sisi tukimbilie hapo kwanza kusaidia kuchota mafuta mengine kurudishia katika mitungi ambayo ingine ambayo yanapotoka kule, ikabidi tuanze kuyafuirisha kuweka sehemu nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo ilipofika baada hapo, bahati nzuri askari wakawahi zimamoto na viongozi kidogo waka timing mazingira hapo, wakazuia kule na huku, mambo yote yakaenda sawa.
Okay, ilikuwa saa ngapi?
Ile kwa kwenye saa 11 kama na nusu.
Okay. Na chanzo nini sasa kwa ufahamu wako wewe mpaka
Chanzo ni ajali ya kawaida tu. Nimesemekana kwamba ile tenki lile kuna sehemu lilikuwa limetoboka kwa chini kule.
Ndio likawa linavuja likaanza kuvujisha mafuta.
Mdogo mdogo. Baada ya dereva kuona vile, ilibidi gari asimamishe, ndo wakaja wakatoa hiyo hicho yani ile nini yake ile kichwa chake cha mbele ikabaki tenki. Kwa hiyo sisi ndo tukaanza katika watu ambao wameshughulika kufanya shughuli hizi pamoja na mimi nikiwepo.
Tumepita hapa na bodaboda, tumesimamishwa hapa, natokezea mafuta yanamwagika. Tumeenda pale ndio tulikuwa tunachukua tunawasaidia saidia kuweka kwenye juu ya tenki humo. Ndio mpaka sasa hivi bado shughuli inaendelea kusaidiwa.
Na chanzo hasa nini sasa ili lori ama ili tangi kumwaga mafuta?
Chanzo sisi tumeona tobo tu kwa chini ndio tunaanza kutoboka, sijui hiyo hapo ilikuwa labda imetoboka, sengine imegonga sehemu au nini. Kwa huko chini huwezi kuchungulia kwa sababu hiyo ni hatari.
Imetumbuka, imekuja imetumbuka, mafuta mwaga chini, dereva kaipaki pembeni. Kuangalia mafuta yanaendelea kumwagika, hamna cha hamna, tumechukua madumu, imefaulishwa juu. Kukaa kukaa mafuta yanazidi, imeenda kutafutwa pampu, inanyonywa kwenda ipelekwe tena juu, yarudi kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa kitupu. Kwa hiyo ana pampu yenyewe imeshindikana. Kwa hiyo iliposhindikana inarudiwa tena vile vile na vidomo, kufaulishwa na vidomo. Kwa hiyo hapa sasa imeshindikana tena, nataka irudie na vile vile na vidomo.